Mpaka unaweza ukajiuliza wamesema amina au wamesema amuna, lakini inabidi uzoee. Ndio maana siku ya kwanza ni ya kusomana, tunasomana mimi na nyie. Kwa leo najaribu tu kuweka utangulizi wa yale tutakayokuwa nayo kwa wiki hili zima mpaka Jumapili. Amen. Vichwa vyangu vya masomo, title sometime haziwi nzuri sana. Pastor Kokonyo na Pastor Rusi wanajua, wameshanizoea. Lakini kwa sababu hapa ni mara ya kwanza, niweke kichwa ambacho ni soft, ambacho hakitakusumbua. Siku moja tulikuwa na kichwa pale Utawala, kilikuwa kinasema mabanzi yanayogeuka kuwa furniture. Mnaelewa mabanzi? Yaani zile mbao rejected, off cut zinazogeuka, yani off cut zinazogeuka kuwa furniture. Ndio somo hilo. Sasa wakashangaa kidogo, lakini tukalifafanua wakaelewa kwamba zile mbao zilizokataliwa rejected, zikifika kwa fundi seremala anazikatakata na kutengeneza, inatengenezwa sofa mpaka unainunua 50,000, lakini ndani yake ni vile tu hujawahi kujitoa ufahamu ukachana uone hizo sofa. Wangapi wanakalia sofa nyumbani? Zile sofa kule ndani hazina mbao, zina hiyo mimbao rejected, lakini zilipofika kwa seremala akazipandisha thamani. Amen. Kwa hiyo ujumbe wetu kwenye application ulikuwa hata sisi wengine tuko hapa, kama tukirudi mahali Yesu alikotutoa, tulikuwa rejected, tulikuwa mbao zilizokataliwa, lakini tulipokutana na Kristo fundi seremala, akatuchonga, akatutengeneza, leo tumekuwa sofa katika nyumba ya Bwana. Leo tunaimba, tunashangilia, lakini ukweli Yesu alikotutoa tulikuwa rejected. Leo ametutengeneza, na wengine bado hatujatengenezwa, lakini tuko kwenye process. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie usione mapungufu machache, lakini niko na seremala. Ndio ananitengeneza tengeneza. Nitakaa sawa tu. Amen. Sasa leo nimekuja na kichwa rahisi. Ngoja nikitaje kwa lugha rahisi. Mafundisho ambayo Pastor Mgogo anafundisha hata huko mitandaoni nafikiri mmeyaona. Asilimia kubwa nafundisha mambo ya familia. Paka wengine wakafikiri nafundisha mambo ya ndoa. Lakini semina za ndoa na zenyewe tunafundisha. Ila mafundisho mengi ambayo nafundisha ni vitu vinavyohusu familia. Sasa kwa sababu kwenye familia mwanzishaji ni baba na mama, na ndio nao washughulikia sana, ndio maana inaonekana nafundisha mambo ya nini? Ya ndoa, kwa sababu ni hawa waanzilishi wa familia ni baba na nani? Na mama. Kwa hiyo hawa wakikaa sawa, hata hawa waliotokana na hiyo ndoa na hiyo waanzilishi watakaa sawa. Ingawa wakati mwingine tunakutana na surprise. Amen. Tunakutana na surprise, wazazi wanatokea watoto mpaka unajiuliza hivi ni wangu? Alafu nilikuwa nawaambia juzi juzi hapo Mungu alivyo, Mungu sio mkorofi, lakini Mungu anavyojua kutu tight. Katoto kakorofi kanakuwa copyright na wazazi. Yaani katoto kasumbufu copyright na baba yake, ili usije ukakakataa. Yaani unaona sura ni ya kwako, tabia sio yako.
Unatamani kusema sio katoto kangu, lakini watu wanasema wewe, wewe, wewe. Hata DNA usiende, utawasumbua tu madaktari. Hii umekopi na kupaste. Si unajuaga, nilikuwa nafundisha juzi. Unajua wamama, kwa nini siku zote naonekana kama nawasaidia sana wanawake? Wanawake Mungu alituletea ni viumbe vya ajabu sana. Unajua wanawake ni viumbe vya ajabu sana. Mwanamke anaweza akakuzaa mara mbili. Yaani mwanamke anaweza akawa akajigeuza akawa photocopy machine, ikakutoa copy mpaka unajiona kabisa huyu si ni mimi kabisa, huyu amekuzaa mara ya pili. Wamama, haleluya. Photocopy machine, haleluya. Yaani anakuzaa mpaka unajiona ni wewe kabisa, hii sura hii ya mtoto wangu ni mimi. Yaani amekuzaa wewe mara ya pili. Sasa kama Nikodemo alikuwa haelewi kuzaliwa mara ya pili, awaulize wamama. Wanaweza kuzaa mtu mara ya pili. Kwa hiyo safari hii nianze na kichwa rahisi, kwa sababu nafundisha mambo ya familia. Nitafundisha mambo 7 yanayoweza kutunza mahusiano katika familia, kanisa na jamii inayotuzunguka. Mambo mangapi? 7. Na nimeyataja mambo 7, na kwa sababu hakuna mahali tumeweka contract kwamba lazima niyamalize. Kwa hiyo hata nisipoyamaliza mambo 7, hiyo itanisaidia Bishop kunialika tena ili nimalizie hayo mengine. Unajua lazima uwe mhubiri mwenye akili, mwenye kujiwekea booking ya wakati mwingine, kwa sababu Tanzania tuna Kiswahili kinasema paka mwenye akili hamalizi panya nyumbani, anaacha panya mmoja wa mbegu ili aendelee kuzaliana. Kwa hiyo na mimi ni paka, nina akili. Hizi pointi 7 kama nitazimaliza, jina la Bwana libarikiwe. Kama zingine zitabaki, ndio nirudi tena. Amen. Kwa sababu Bishop na yuko na mke wake ni marafiki. Kwa hiyo lazima nijiwekee booking. Kwa hiyo tutajifunza mambo 7 yatakayokusaidia kuwa kutunza mahusiano na watu wako wa karibu. Labda nitumie lugha hiyo kwa sababu watu wako wa karibu ni wengi, kuanzia mume, mke, watoto, kanisa, jamii inayokuzunguka. Mambo mangapi? 7. Yaani haya mambo ukiyatendea kazi, mahusiano yako yatakaa sawa na watu. Unaweza ukaniuliza, Pastor, kwani hata hilo ni somo la kiroho? Kwa sababu nyie mmezoea mafundisho ya wachungaji wenu hawa. Hawa wachungaji wenu wanawafundisha vitu vya ndani, vya kiroho, strategic stage kumfikia Mungu, sijui nini breakthrough, sijui vitu gani. Wanafundisha yale mambo ya ndani yale. Mimi hayo nimewaachia wao. Mimi kazi yangu na wito wangu ambao Mungu amenipa ni kushughulika na kichwa chako. Hilo tu. Yaani hayo mengine yote tunawaachia wachungaji wachimbe, wakufundisha vitu vya ndani. Mimi huko wala nashughulika na kichwa chako. Kwa nini tunashughulika na kichwa chako? Hatutaki utusumbue. Yaani yote haya tunayofundisha ni wewe unyoke ili tusipate tabu ya kuishi na wewe. Kwa sababu Yesu alisema atakuja, lakini hatujui atakuja lini. Amen. Kwa sababu hata huyo aliyesema tarehe 2 mtaondoka, mkamkatalia na Yesu akaahirisha. Kwa hiyo bado tuko tunaendelea. Kwa hiyo hatujui tutaenda lini.
Sasa kama bado tuna miaka ya kuishi na wewe, alafu na wewe ukawa unatusumbua, alafu miaka tulionayo ya kuishi ni michache, huoni kama utatupa tabu ya kukaa na wewe? Miaka yetu sio mingi, ni michache. Siku moja nilikuwa namtetea inzi. Mnafahamu inzi? Wangapi wanamjua inzi? Maana huku Kenya ni Kiingereza mnajifanya ni second UK. Wakati sisi tunajua nyie Wakisii, Wakamba, Wakalenjin, ni Wakikuyu, mnajidai tu second UK, Kiingereza kingi. Sawa. Kwa hiyo mnamfahamu inzi. Wale mliosoma masomo ya science, inzi ana siku ngapi za kuishi? 7 tu. Yaani vurugu zote anazozifanya ni ndani ya siku ngapi? Lakini hata hizo 7 huenda asizimalize, kwa sababu anakutana na viumbe binadamu hawamuonei huruma hata hizo siku 7. Yaani anapigwa inzi wakati ana siku ngapi? Yaani ilikuwa watu wamuonee huruma, wamwambie inzi ruka, malizia siku zako. Lakini bado hata akiwa ndani ya siku 3 anakula kofi, wanamaliza. Yaani wanamuonea wivu hata hizo siku ngapi? Hivi kwenye akili yako ingekuwa inakuja kwamba huyu inzi ana siku 7, ungefanyaje? Si ungemhurumia kae kae huko kwenye dunia. Sasa na sisi wanadamu, ili tuweze kukaa hapa duniani, hatuna miaka mingi. Umekaa miaka mingi sana, 80. Umekaa miaka mpaka maombi ya familia yamebadilika. Wanamuuliza Bwana Yesu, lini utapumzisha hiki kiumbe? Miaka 90. Kwa hiyo tuna miaka michache. Wengine wetu hapa tumebakisha miaka 20 kufikisha hiyo miaka ya kuishi, wengine 15, wengine 30, miaka michache. Sasa hiyo miaka michache alafu nakaa na kiumbe kinakusumbua. Kwa ndio maana nafanya mambo makubwa mawili hapa. Kushughulika na kichwa chako kinyooke ili kisitusumbue, lakini pia na kuandaa kisaikolojia kwamba unaishi na viumbe visumbufu, na wewe pia usife kwa pressure. Tusikuue kabla ya wakati, kwa sababu kukaa na sisi sio kitu rahisi. Niliwaambia kuna kitabu nimekiandika kinasema Poleni Wachungaji na Maaskofu. Kile kitabu nimekiandika nikimaanisha wanachunga viumbe ambavyo kwa kweli, ndio maana wakati mwingine makanisa ambayo yana uwezo, mchungaji akichunga mpaka mwezi wa 12 tarehe 10 na kitu hapo, wanamtoa aende hata Mombasa, Ufaransa, South Africa, akarelax yeye na mke wake, apumzike kidogo, kwa sababu kuchunga viumbe vinaitwa binadamu sio rahisi. Niliwaambia nilipokuwa pale Utawala, nikasema wewe angalia tu Ruto anavyoteseka na nyie. Ametafuta tiagasi, ametafuta mabomu, ametafuta polisi, ametafuta mwanajeshi, ametafuta si vitu mbalimbali ili wewe unyoke, ulipe kodi, ajenge barabara, ulipe kodi, afanye nini. Yaani ametumia nguvu kubwa na akaamua ajipendekeze kwako, labda umwelewe. Kapunguza bei ya mbolea, kapunguza bei ya mafuta, unga ukapungua, mahindi yakazalishwa, mabarabara yakajengwa. Sasa mnapewa na boda boda na pikipiki mnapewa sijui na nini vya vinyozi. Yaani akapandisha uchumi mpaka Watanzania mnatusumbua, kashilingi kenu kamoja sisi tunawapa 20. Yaani amepandisha uchumi. Yaani muulize jirani yako, tumemwelewa? Bado wanasema one.
Tufanyeje? Hawaeleweki. Sasa Ruto anawatunza kwa pisto nini, twanga miguu yao kama wanasumbua, fanya hiki. Hawa ndio viumbe anawaongoza. Alafu wewe unakuja kuishi na hicho kiumbe, huna tear gas, huna pisto, huna nini, huna police station, huna kitu. Unakaa na kiumbe hicho kutoka Januari mpaka Disemba. Hebu jipige kifua, sema I'm genius. Maana unaishi na kiumbe complicated. Si pastor uliwatangazia kwamba tutakuwa na semina? Kwani walikataa? Walisema ndio, mtakuja, ndio. Wako wapi? Na tukimaliza watakupigia simu. Vipi watu walikuja? Sio yeye. Sasa hawa viumbe ili wasikuue kwa pressure, wacha mimi nishughulike na kichwa chako. Nikiandae kikae sawa sawa, uwajue hawa viumbe namna ya kuishi nao, kwa sababu habari ya kwenda mbinguni hatujui tutaenda lini. Kwa bado tuko na nafasi ya kuishi na hawa viumbe, lakini sio viumbe wa rahisi, sio viumbe hivi viumbe ni shida. Sasa mambo 7 yatakayokusaidia kuishi na hawa viumbe. La kwanza, soma kitabu kile cha Wagalatia. Leo nihubiri mstari ambao haumo kwenye Biblia. Nahubiri mstari ambao haumo wapi? Katika Biblia. Sasa unasema umeukuta wapi? Ndio tusome sasa. Mstari ambao haumo katika Biblia. Yaani umo kama haumo katika Biblia. Ukisoma yale matendo ambayo Paulo anawaandikia Wagalatia, ambayo anasema watu wafanyao mambo hayo hawataurithi ufalme, si ndio? Ukianza ule mstari wa 16, maana si amesema enendeni katika roho, eh? Anasema enendeni katika kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe nini? Tamaa za mwili. Anasema kwa sababu mwili hutamani kushindana nani? Kushindana na roho. Inategemea Kiswahili unachosoma huko. Na roho, kushindana na mwili. Kwa maana anasemaje? Kwa maana hizi zinapingana, yani roho na mwili vinafanyaje? Vinapingana. Sasa yeye ametuambia sisi hatuko chini ya sheria. Sasa mstari wa 19 sasa anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya. Amesema uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, ulevi, usuda, ulevi, ulafi. Sasa mstari ambao nataka kuhubiri ambao upo katika Biblia kama haupo. Anasema na mambo yanayofanana na hayo ndio nataka kuyahubiri. Mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsia hiyo hawataurithi ufalme wa nini? Sasa swali, hayo mambo yanayofanana na hayo ndio nataka kuyahubiri, kwa sababu ulikuwa unasumbuka ni yapi? Sasa mimi ndio namsaidia Paulo, yale ambayo hakuandika mimi nataka niandike. Si amesema yako yanayofanana na hayo, alafu anasema ukiyafanya hautaurithi nini? Ufalme wa Mungu.
Sasa ngoja nikwambie maneno magumu kidogo. Haya yanayofanana na hayo ndiyo mambo yanayotesa familia, kanisa na jamii. Kwa sababu kuna mambo Paulo ameyataja, hata sisi wenyewe tumeyahubiri sana. Unajua matendo ya mwili yamegawanyika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni yale matendo ya mwili lakini yanajulikana kwa nje, ambayo hata mtu akiyafanya unajua huyu anatenda matendo ya mwili. Kwa mfano ulevi, si unajua tu huyu ni mlevi. Umalaya, si unajua tu hata kama hujawahi kumfumania, lakini malaya si wanajulikana tu kwamba huyu vaa yake, ongea yake, tabia zake zinaonekana huyu atakuwa malaya. Kuna dhambi zinajulikana, lakini ziko dhambi ambazo zinakaa ndani, na hizo huwezi kumsaidia mtu, hizo huwezi ukamhubiria kwa sababu hazijulikani, zinakaa ndani, na hizo ndio mbaya. Na ili mtu atoke kwenye hizo dhambi, inabidi yeye mwenyewe ajihubirie kwamba hii ninayofanya sio nzuri, yeye mwenyewe. Lakini kusimama hapa ufikirie utamsaidia ni kazi, kwa sababu ni vitu ambavyo viko wapi? Ndani. Dhambi hizo, kwa mfano, unamsaidiaje mnafiki? Unamsaidiaje mnafiki? Kwa sababu mnafiki ni dhambi ambayo iko ndani. Unaongea naye, unacheka naye, unafikiri mko pamoja, lakini huyo ndiye anayekumaliza. Mnafiki, hujawahi kuona hata wanandoa ambao wanaishi na mnafiki, wanalala pamoja, wanakula pamoja, wanaita na sweet honey, lakini ndio huyo huyo anayemsaliti. Ndio huyo huyo amezaa vitoto nje, ndio huyo huyo anachukua salary anaenda kuhonga mpango wa kando, ndio huyo huyo nyumba yao wanadaiwa renti, ameenda kumlipia mtu tayari. Alafu na yeye anasikitika na wewe, anasema jamani, sijui tutapata wapi. Na wewe unasema Mungu akusaidie. Moyoni anasema ungejua Mungu alishanisaidia, ila shetani amechukua zote. Mnafiki unamsaidiaje? Alafu kuna dhambi ambazo mtu huwezi kujua maana iko ndani. Kuna dhambi inaitwa dhambi ya chuki. Unajua mtu anaweza akakuchukia, utofautishe kati ya hasira na chuki. Chuki ni kitu kinakaa ndani, mtu hakionyeshi kwa wazi, ila utayaona matendo yake. Ni kama roho ya uasi. Niwahi kufundisha siku moja pale Utawala, roho ya uasi. Mtu aliyekuasi, achana na ule uasi, mtu anaondoka kabisa. Ule mimi naita nafuu. Sasa kuna ule uasi, mtu anakuasi alafu naishi naye, uko pamoja naye, lakini moyoni amefanyaje? Umewahi kumkuta Mkristo aliyeasi, ameliasi kanisa, lakini kila Jumapili yupo kanisani, lakini moyoni kanisa halimo, hana chochote kuhusu kanisa. Umewahi kuona watu wa namna hiyo? Mnapanga jamani, michango hachangi, jamani zaka hatoi, zamani mfanya, lakini yupo kanisani. Ukihubiri anasema ame, kasoro zaka sileti, anasema haleluya, hiyo michango msinihesabie, jina la Bwana libarikiwe. Siwezi kushuhudia watu kuwaleta hapa, mpambane na roho zenu. Lakini yupo kanisani. Siku moja nilifundisha pale kanisani kwetu pale kwa, unajua nikiwa pale nakuwa free. Naongea na mambo yote mazito. Najua Kokonyo hana cha kunifanya kwa sababu alinikaribisha mwenyewe na akatamka mbele ya kanisa, huyu naye ni mchungaji wetu hapa, na kunifukuza itabidi atumie triki. Amen. Sasa niliwaambia kama kuna kitu ni kigumu sana ni kumchunga mtu unayemjua alafu hafanyi vile ulivyotaka afanye.
Unajua hiyo ni ngumu. Fikiria mama, unaishi na mume wako unayemjua analipwa salary 100,000 per month. Alafu hakupeleki saruni, hakununuli nguo, hakupeleki shopping, hakufanyii chochote. Yaani ili ununue nguo uombe ndugu zako, ili ujipeleke outing utafute misiba iko wapi. Yaani outing yako ni kwenda kuhudhuria misiba. Hiyo ndio outing yako. Ili ufanye, yaani hawazi, lakini unajua ana hela. Paka zingine unazikuta kwa trouser. Wakati unataka kufua unazitoa unamkabidhi, lakini hajawahi kufanya kila kitu. Juzi nilikuwa nahubiri hapo Ruai, niongea maneno magumu sana ambayo hapa sitaki kuyaongea, lakini niwaambie nilivyoongea kule, kwa sababu hapa sitaongea. Hapa sitasema. Nimewaambia hivi, nimewaambia wamama, nyie ambao wengine ni wajane, mume wako alifariki, unawaonea wivu wale ambao waume zao wako hai. Nikasema ni vile hujui tu. Kuna wamama wanaishi na wanaume, lakini ukweli tungewapeleka laboratory tuwapime, ni wajane. Yaani anaishi na marehemu. Yaani mume amekufa akiwa hai. Umewahi kuona kuna wamama wanaenda misibani, analia marehemu aliyekufa kwa kutumia mume wake. Yaani anamwambia Mungu, yaani umeondoaje mwanaume huyu? Tulikuwa tunamuona na mtoa out mke wake, anamnunulia nguo, anamfanya nini, anamjali, hamuchiti, ako vizuri. Umeondoa huyu mume, umeniachia Boko Haramu wangu yule. Hivi kwa nini usingefanya replacement? Yaani huyu awe hai, uniondolee kikwazo kile. Hai. Wamama mnaoishi na watu wa namna hiyo, pole. Kwa sababu umeanza kuexperience ujane akiwa hai. Umewahi kuona kuna mwanamke anafiwa, alafu ndo anaanza kunenepa sasa. Anaanza kunawiri sasa. Anaanza kuwa sawa. Mnamuuliza, si tulitegemea ndo atapauka, ndo atakuwa maisha ya shida. Sasa mbona tena ndo anapendeza? Kumbe kirusi, virus iliyokuwa inasumbua mawazo yake. Unajua hakuna kitu kinauma kama mtu unamjua alafu afanye vile ulivyotaka ajue. Sasa wamama kama wanavyoteseka ndivyo hata wachungaji wanateseka. Kwa sababu wachungaji nao wanajua memba zao, wanawajua kabisa huyu anafanyia Sheri, huyu sijui BP, huyu Ruby, sijui huyu wapi, huyu anafanyia supermarket, huyu Naivas, huyu nina wapi. Wote. Na bahati nzuri wengine hata mlienda kwa mchungaji, niombee nimepata kazi wasinifukuze mchungaji. Alafu ile wanalipa vizuri. Unajua ni vile amsikiagi masikio yetu yanavyosikia. Ukitaja salary, sisi kinachosikika ni zaka. Ukisema nalipwa 100,000, moyoni nasema oh, 10,000 inakuja. Ukisema nalipwa 200,000, mimi nasema haleluya, 20 ndani ya chombo. Yaani mimi nimeshaichukua yangu mapema, nimeshaichukua, nimeifanyia na mahesabu. Sasa unafika wakati wa sadaka, mtu amekausha tu. Na unajua hili ni juma la mwisho wa mwezi, wameshachukua, amekausha. Unajaribu kukazia, watu wa Mungu, tusiwe kama kitabu cha Malaki, anasema wezi, usiwe mwizi, na yeye anasema ame. Alafu aje mbele. Unatamani mtaje na jina kabisa. Ndio maana siku moja niliwaambia wachungaji, ukiitisha zaka ukaona wamepita angalau 5 6, shukuru Mungu. Umwambie Bwana Yesu, muujiza umetokea. Miongoni mwa wale uliosema kitabu cha Malaki kuna wezi, mimi wachache wamekuja mbele. Miongoni mwa wezi wamekuja 5, wamekuja 10.
Sio kitu rahisi. Kwa hiyo kitu inakuuma kwa sababu unamfahamu mtu lakini afanye kama unajisikiaje? Na haya ndiyo ambayo nimewaambia wachungaji hawawezi kusema, kwa sababu wao wanashughulika na vitu vya ndani, jinsi ya kuvunja mizimu, jinsi ya kuvunja sijui nini, jinsi ya ukombozi, sijui deri nini. Mimi huko siko na shida. Mimi shida nashughulika na kichwa chako ambacho tunakijua lakini hakifanyi vile tunavyotaka kifanye, kwamba kinatuumiza kichwa. Sasa jambo la kwanza katika yale ambayo Paulo hajataka kuyataja, mimi niyataje, ambayo ukipambana nayo utatunza mahusiano na wenzako. Jambo la kwanza anasema na mambo yanayofanana na hayo. Sasa unajiuliza ni yapi ya kwanza ambayo napaswa kupambana nalo? Nimelihubiri sana wiki ngapi iliyopita. Sasa hapa mna bahati nitalifafanua vizuri. Linaitwa ile pointi ya kwanza, pambana na roho ya kisirani ili kisiwe na nafasi ndani yako. Kama kuna kaspiriti ambako kanatembea siku hizi kanisani, kwenye familia, kwenye jamii na hakahubiriwi. Umewahi kusikia mhubiri ameandaa mahubiri anazungumza kisirani? Kisirani kinakemewa kama dhambi ya pembeni. Kama vile mtu anasema niletee wali kuku na mboga za majani. Lakini mboga za majani hazionekani kama zina nafasi kubwa. Ila Mungu alivyo ajabu sana. Sijui kama mmewahi kuexperience jambo hili. Unakula wali kuku na kamboga ka majani, ila vitakapofika tumboni vikachanganywa, mboga ya majani inatawala kuliko vyakula vyote ulivyokula. Nimeongea lugha nyepesi, si ndio? Haina shida. Namaanisha yani ako kamboga ka pembeni kana nguvu kuliko ugali na nyama. Mchanganyiko wake kule ndani. Mnanisikiliza? Mnataka nimalizie? Nimesema tu mchanganyiko wake kule ndani. Kinachotawala nini? Ni mboga. Kama unabisha, usibishe bila kufanya research. Ingawa research yake ni ngumu, lakini kwa sababu ni mbishi, kafanya research. Kale ugali, nyama na sukuma. Alafu baada ukaangalie material yana rangi gani. Kwa sababu usinibishie vitu ambavyo hujafanya research. Mimi nimefanya research. Amen. Mnanielewa? Yaani mboga haikuwemo kwenye hesabu, lakini kwenye mchanganyiko imetawala rangi. Uongo? Wale mnaosema waongo, kale usiku wa leo, alafu be careful wakati wa kufanya research. Ndivyo ilivyo. Kisirani ni dhambi ambayo watu wameiweka kama kadhambi kadogo, lakini kwa taarifa yako, dhambi nyingi unazoziona kisababishi ni kisirani. Hii ndio dhambi imefanya watu wamevunja ndoa, imefanya watu wamehama makanisa, imefanya watu wameacha kazi, imefanya watu hawaelewani, imefanya watu wamedeletiana namba. Lakini dhambi iliyofanya wadelete namba, kwa sababu kisirani kazi yake ni kudisconnect. Na mbaya zaidi, kumsaidia mtu mwenye kisirani ni kazi. Kwa sababu kabla kisirani hakija take position, kina kazi ya kukujengea mambo yafuatayo. Moja, kinakupa haki kwamba katika hili una haki.
Mbili, kinakupa confidence kwamba hata bila huyu nitaishi. Jambo la tatu, kinakupa utakatifu kwamba wewe ndio mtakatifu, huyu ndio kakosea. Hivi mtu wa namna hiyo ambaye mpaka kisirani kinamtengenezea maneno I don't care. Mtu akishafika level hiyo unamsaidiaje? Kwanza amejipa haki, pili ameona makosa ni yako, tatu amejihesabia mtakatifu, nne ameona anaweza kuishi bila wewe. Ngoja nikwambie, kazi ya kisirani ni mbinu halisi ambayo shetani anaitumia, na hii haijali una speak tongues, unanena kwa lugha, unaomba maombi na misamiati mingi, mavocabulary, kisirani hakijali. Kikiingia kitaungana na wewe kuspeak tongues, kitaungana na wewe kukemea. Ukifikiri unamkemea shetani, kumbe ni kisirani kimetake position. Unanisikia? Ngoja nikwambie maneno magumu ili uweze kunielewa. Mungu wakati anakuleta duniani, kabla hajakuleta aliandaa watu wa kufanikisha mambo yako. Yaani kabla hujazaliwa amewaweka madaktari mapema, maroya mapema, sijui nani mapema, madereva mapema, makanga mapema, sijui nini mapema, mafundi nyumba mapema, mafundi vyombo mapema. Wote waliandaliwa kabla wewe hujatokea. Yaani wewe ulipotokea nchwi ukatumbukizwa katikati ya hao ili wakufanyie kazi yako iwe nyepesi. Ukiumwa wakutibu, ukionewa maroya wakusaidie, ukitaka kusafiri dereva kusaidie, makanga kusaidie kuchukua ya mafuta ili aweke, siku nyingine usije ukakosa. Okay, yani chochote utakacho Mungu amekuwekea, watu wamekuzunguka. Sasa kwa nini wakati mwingine mpaka unajihisi mpweke? Umemaliza wote na kisirani. Umemaliza madaktari, umemaliza maroya, umemaliza si vitu gani, wote umekosana nao, umewadiriti, watu ambao ilikuwa wakusaidie umefukuza wote. Ndio kazi ya kisirani. Sasa kwa taarifa yako, nilikuwa nawaambia watu wiki iliyopita, Mungu alivyo wa ajabu. Kila kiumbe Mungu alichokileta kwako ni kama spana, ina nati yake. Ukiondoa hiyo spana, nati yako haina wa kuifungua. Ndio maana kuna wakati unafika mahali unamhitaji mtu, lakini unagundua ndiye uliyemwambia kuanzia leo mimi na wewe basi. Ulikataa nati, ulikataa spana. Ndio maana nilikuwa nawaambia, umewahi kuona wale wadada ambao bahati mbaya halafu akajikuta amebeba mimba. Anajaribu kumwambia yule ambaye waliruka wote sarakasi za Kichina, anamwambia wapi mimi, wai. Dada kisirani kinapanda. Anasema kuanzia leo mimi na wewe basi. Yale maneno ya kiburi cha kisirani yanaanza kutamka. Hata bila wewe nitajifungua, hata bila wewe nitalea mtoto, hata bila wewe mimi nisikutegemei wewe. Sijui Mungu yupo, Mungu yupo. Hajawahi kumwacha mtu wake. Usinitishe. Kama hukunileta duniani, maana yake wewe huwezi kuwa kitu. Mungu anawajali walio wa ana. Unakuwa na maneno mengi mpaka unasema anajifariji. Analea mimba yake na kisirani chake, anakuja kujifungua mtoto. Bahati mbaya, kama nilivyosema, wanawake wakati mwingine wanatuzaa. Yule kijana alikuwa na labda alikuwa na mashaka, ile mimba yangu sio yangu, yangu sio yangu. Sasa ulipozaliwa akagundua umemzaa ni yeye. Ndio watu wanasema ise, yule mtoto ni wako. Kweli na mimi nimemuona. Sasa ngoja niende nikaombe msamaha. Anakuja, dada, nini? Nisamee. Kitu gani? Nini? Nani? Mimi.
Mimi nikukubali wewe, nilikudelete, nilikufuta, you are out of my mind. Kisirani kimechukua nafasi, lakini moyo unakwambia huyu ndio baba yake, I take responsibility ya mtoto wake. Unasema hamuna, hamuna. Unatoka kumkatalia baba wa huyo mtoto asihudumie mtoto. Katoto kanaumwa, huna kwa kwenda. Mwisho unaanza kukamata kila mwana, baba, mtoto anaumwa, naomba nisaidie. Kwani baba yake? Achana naye, baba yake achana naye. Kama hutaki kunisaidia usinisaidie tu. Ukimtaja yule, mimi nywele zinafanya hivi. Lakini ndio baba wa hako katoto kanakoteseka. Unaanza kuomba kwa watu misaada, unaomba, baba yake yupo. Na yeye anaomba misaada kusaidia watoto wa wengine wale waliokataliwa. Unanisikia? Halafu unalea katoto kwa maisha ya shida. Sasa mbona tena ndo anapendeza? Kumbe kirusi, virus iliyokuwa inasumbua mawazo yake. Unajua hakuna kitu kinauma kama mtu unamjua alafu afanye vile ulivyotaka ajue. Sasa wamama kama wanavyoteseka ndivyo hata wachungaji wanateseka. Kwa sababu wachungaji nao wanajua memba zao, wanawajua kabisa huyu anafanyia Sheri, huyu sijui BP, huyu Ruby, sijui huyu wapi, huyu anafanyia supermarket, huyu Naivas, huyu nina wapi. Wote. Na bahati nzuri wengine hata mlienda kwa mchungaji, niombee nimepata kazi wasinifukuze mchungaji. Alafu ile wanalipa vizuri. Unajua ni vile amsikiagi masikio yetu yanavyosikia. Ukitaja salary, sisi kinachosikika ni zaka. Ukisema nalipwa 100,000, moyoni nasema oh, 10,000 inakuja. Ukisema nalipwa 200,000, mimi nasema haleluya, 20 ndani ya chombo. Yaani mimi nimeshaichukua yangu mapema, nimeshaichukua, nimeifanyia na mahesabu. Sasa unafika wakati wa sadaka, mtu amekausha tu. Sasa unafika wakati wa sadaka, mtu amekausha tu. Na unajua hili ni juma la mwisho wa mwezi, wameshachukua, amekausha. Unajaribu kukazia, watu wa Mungu, tusiwe kama kitabu cha Malaki, anasema wezi, usiwe mwizi, na yeye anasema ame. Alafu aje mbele, unatamani mtaje na jina kabisa. Ndio maana siku moja niliwaambia wachungaji, ukiitisha zaka ukaona wamepita angalau 5 6, shukuru Mungu. Umwambie Bwana Yesu, muujiza umetokea. Miongoni mwa wale uliosema kitabu cha Malaki kuna wezi, mimi wachache wamekuja mbele. Miongoni mwa wezi wamekuja 5, wamekuja 10. Sio kitu rahisi. Kwa hiyo kitu inakuuma kwa sababu unamfahamu mtu lakini afanye kama unajisikiaje? Na haya ndiyo ambayo nimewaambia wachungaji hawawezi kusema, kwa sababu wao wanashughulika na vitu vya ndani, jinsi ya kuvunja mizimu, jinsi ya kuvunja sijui nini, jinsi ya ukombozi, sijui deri nini.
Mimi huko siko na shida. Mi shida nashughulika na kichwa chako ambacho tunakijua lakini hakifanyi vile tunavyotaka kifanye, kwamba kinatuumiza kichwa. Sasa jambo la kwanza katika yale ambayo Paulo hajataka kuyataja, mimi niyataje, ambayo ukipambana nayo utatunza mahusiano na wenzako. Jambo la kwanza anasema na mambo yanayofanana na hayo. Sasa unajiuliza ni yapi ya kwanza ambayo napaswa kupambana nalo? Nimelihubiri sana wiki ngapi iliyopita. Sasa hapa mna bahati nitalifafanua vizuri. Linaitwa ile pointi ya kwanza, pambana na roho ya kisirani ili kisiwe na nafasi ndani yako. Kama kuna kaspiriti ambako kanatembea siku hizi kanisani, kwenye familia, kwenye jamii na hakahubiriwi. Umewahi kusikia mhubiri ameandaa mahubiri anazungumza kisirani? Kisirani kinakemewa kama dhambi ya pembeni. Kama vile mtu anasema niletee wali kuku na mboga za majani. Lakini mboga za majani hazionekani kama zina nafasi kubwa. Ila Mungu alivyo ajabu sana. Sijui kama mmewahi kuexperience jambo hili. Unakula wali kuku na kamboga ka majani, ila vitakapofika tumboni vikachanganywa, mboga ya majani inatawala kuliko vyakula vyote ulivyokula. Nimeongea lugha nyepesi, si ndio? Haina shida. Namaanisha yani ako kamboga ka pembeni kana nguvu kuliko ugali na nyama. Mchanganyiko wake kule ndani. Mnanisikiliza? Mnataka nimalizie? Nimesema tu mchanganyiko wake kule ndani. Kinachotawala nini? Ni mboga. Kama unabisha, usibishe bila kufanya research. Ingawa research yake ni ngumu, lakini kwa sababu ni mbishi, kafanya research. Kale ugali, nyama na sukuma. Alafu baada ukaangalie material yana rangi gani. Kwa sababu usinibishie vitu ambavyo hujafanya research. Mimi nimefanya research. Amen. Mnanielewa? Yaani mboga haikuwemo kwenye hesabu, lakini kwenye mchanganyiko imetawala rangi. Uongo? Wale mnaosema waongo, kale usiku wa leo, alafu be careful wakati wa kufanya research. Ndivyo ilivyo. Kisirani ni dhambi ambayo watu wameiweka kama kadhambi kadogo, lakini kwa taarifa yako, dhambi nyingi unazoziona kisababishi ni kisirani. Hii ndio dhambi imefanya watu wamevunja ndoa, imefanya watu wamehama makanisa, imefanya watu wameacha kazi, imefanya watu hawaelewani, imefanya watu wamedeletiana namba. Lakini dhambi iliyofanya wadelete namba, kwa sababu kisirani kazi yake ni kudisconnect. Na mbaya zaidi, kumsaidia mtu mwenye kisirani ni kazi. Kwa sababu kabla kisirani hakijatake position, kina kazi ya kukujengea mambo yafuatayo. Moja, kinakupa haki kwamba katika hili una haki. Mbili, kinakupa confidence kwamba hata bila huyu nitaishi. Jambo la tatu, kinakupa utakatifu kwamba wewe ndio mtakatifu, huyu ndio kakosea. Hivi mtu wa namna hiyo ambaye mpaka kisirani kinamtengenezea maneno I don't care, Mtu akishafika level hiyo unamsaidiaje? Kwanza amejipa haki, pili ameona makosa ni yako, tatu amejihesabia mtakatifu, nne ameona anaweza kuishi bila wewe. Ngoja nikwambie, kazi ya kisirani ni mbinu halisi ambayo shetani anaitumia, na hii haijali una speak tongues, unanena kwa lugha, unaomba maombi na misamiati mingi, mavocabulary, kisirani hakijali. Kikiingia kitaungana na wewe kuspeak tongues, kitaungana na wewe kukemea. Ukifikiri unamkemea shetani, kumbe ni kisirani kimetake position. Unanisikia? Ngoja nikwambie maneno magumu ili uweze kunielewa. Mungu wakati anakuleta duniani, kabla hajakuleta aliandaa watu wa kufanikisha mambo yako. Yaani kabla hujazaliwa amewaweka madaktari mapema, maroya mapema, sijui nani mapema, madereva mapema, makanga mapema, sijui nini mapema, mafundi nyumba mapema, mafundi vyombo mapema. Wote waliandaliwa kabla wewe hujatokea. Yaani wewe ulipotokea nchwi ukatumbukizwa katikati ya hao ili wakufanyie kazi yako iwe nyepesi. Ukiumwa wakutibu, ukionewa maroya wakusaidie, ukitaka kusafiri dereva kusaidie, makanga kusaidie kuchukua ya mafuta ili aweke, siku nyingine usije ukakosa. Okay, yani chochote utakacho Mungu amekuwekea, watu wamekuzunguka. Sasa kwa nini wakati mwingine mpaka unajihisi mpweke? Umemaliza wote na kisirani. Umemaliza madaktari, umemaliza maroya, umemaliza si vitu gani, wote umekosana nao, umewadiriti, watu ambao ilikuwa wakusaidie umefukuza wote. Ndio kazi ya kisirani. Sasa kwa taarifa yako, nilikuwa nawaambia watu wiki iliyopita, Mungu alivyo wa ajabu. Kila kiumbe Mungu alichokileta kwako ni kama spana, ina nati yake. Ukiondoa hiyo spana, nati yako haina wa kuifungua. Ndio maana kuna wakati unafika mahali unamhitaji mtu, lakini unagundua ndiye uliyemwambia kuanzia leo mimi na wewe basi. Ulikataa nati, ulikataa spana. Ndio maana nilikuwa nawaambia, umewahi kuona wale wadada ambao bahati mbaya halafu akajikuta amebeba mimba. Anajaribu kumwambia yule ambaye waliruka wote sarakasi za Kichina, anamwambia wapi mimi, wai. Dada kisirani kinapanda. Anasema kuanzia leo mimi na wewe basi. Yale maneno ya kiburi cha kisirani yanaanza kutamka. Hata bila wewe nitajifungua, hata bila wewe nitalea mtoto, hata bila wewe mimi nisikutegemei wewe. Sijui Mungu yupo, Mungu yupo. Hajawahi kumwacha mtu wake. Usinitishe. Kama hukunileta duniani, maana yake wewe huwezi kuwa kitu. Mungu anawajali walio wa ana. Unakuwa na maneno mengi mpaka unasema anajifariji. Analea mimba yake na kisirani chake, anakuja kujifungua mtoto. Bahati mbaya, kama nilivyosema, wanawake wakati mwingine wanatuzaa. Yule kijana alikuwa na labda alikuwa na mashaka, ile mimba yangu sio yangu, yangu sio yangu. Sasa ulipozaliwa akagundua umemzaa ni yeye. Ndio watu wanasema ise, yule mtoto ni wako. Kweli na mimi nimemuona. Sasa ngoja niende nikaombe msamaha. Anakuja, dada, nini? Nisamee. Kitu gani? Nini? Nani? Mimi. Mimi. Nikukubali wewe. Nilikudelete. Nilikufuta. You are out of my mind. Kisirani kimechukua nafasi. Lakini moyo unakwambia huyu ndio baba yake. I take Responsibility ya mtoto wake. Unasema hamuna, hamuna. Unatoka kumkatalia baba wa huyo mtoto asihudumie mtoto. Katoto kanaumwa, huna kwa kwenda. Mwisho unaanza kukamata kila mwana, baba, mtoto anaumwa, naomba nisaidie. Kwani baba yake, achana naye, baba yake achana naye. Kama hutaki kunisaidia usinisaidie tu. Ukimtaja yule, mimi nywele zinafanya hivi. Lakini ndio baba wa hako katoto kanakoteseka. Unaanza kuomba kwa watu misaada, unaomba, baba yake yupo. Na yeye anaomba misaada kusaidia watoto wa wengine wale waliokataliwa. Unanisikia? Halafu unalea katoto kwa maisha ya shida. Sasa mbona tena ndo anapendeza? Kumbe kirusi, virus iliyokuwa inasumbua mawazo yake. Unajua hakuna kitu kinauma kama mtu unamjua alafu afanye vile ulivyotaka ajue. Sasa wamama kama wanavyoteseka ndivyo hata wachungaji wanateseka. Kwa sababu wachungaji nao wanajua memba zao, wanawajua kabisa huyu anafanyia Sheri, huyu sijui BP, huyu Ruby, sijui huyu wapi, huyu anafanyia supermarket, huyu Naivas, huyu nina wapi. Wote. Na bahati nzuri wengine hata mlienda kwa mchungaji, niombee nimepata kazi wasinifukuze mchungaji. Alafu ile wanalipa vizuri. Unajua ni vile amsikiagi masikio yetu yanavyosikia. Ukitaja salary, sisi kinachosikika ni zaka. Ukisema nalipwa 100,000, moyoni nasema oh, 10,000 inakuja. Ukisema nalipwa 200,000, mimi nasema haleluya, 20 ndani ya chombo. Yaani mimi nimeshaichukua yangu mapema, nimeshaichukua, nimeifanyia na mahesabu. Sasa unafika wakati wa sadaka, mtu amekausha tu. Sasa unafika wakati wa sadaka, mtu amekausha tu. Na unajua hili ni juma la mwisho wa mwezi, wameshachukua, amekausha. Unajaribu kukazia, watu wa Mungu, tusiwe kama kitabu cha Malaki, anasema wezi, usiwe mwizi, na yeye anasema ame. Alafu aje mbele, unatamani mtaje na jina kabisa. Ndio maana siku moja niliwaambia wachungaji, ukiitisha zaka ukaona wamepita angalau 5 6, shukuru Mungu. Umwambie Bwana Yesu, muujiza umetokea. Miongoni mwa wale uliosema kitabu cha Malaki kuna wezi, mimi wachache wamekuja mbele. Miongoni mwa wezi wamekuja 5, wamekuja 10. Sio kitu rahisi. Kwa hiyo kitu inakuuma kwa sababu unamfahamu mtu lakini afanye kama unajisikiaje? Na haya ndiyo ambayo nimewaambia wachungaji hawawezi kusema, kwa sababu wao wanashughulika na vitu vya ndani, jinsi ya kuvunja mizimu, jinsi ya kuvunja sijui nini, jinsi ya ukombozi, sijui deri nini. Mimi huko siko na shida. Mimi shida nashughulika na kichwa chako ambacho tunakijua lakini hakifanyi vile tunavyotaka kifanye, kwamba kinatuumiza kichwa. Sasa jambo la kwanza katika yale ambayo Paulo hajataka kuyataja, mimi niyataje.
ambayo ukipambana nayo utatunza mahusiano na wenzako. Jambo la kwanza anasema na mambo yanayofanana na hayo. Sasa unajiuliza ni yapi ya kwanza ambayo napaswa kupambana nalo? Nimelihubiri sana wiki ngapi iliyopita. Sasa hapa mna bahati nitalifafanua vizuri. Linaitwa ile pointi ya kwanza, pambana na roho ya kisirani ili kisiwe na nafasi ndani yako. Kama kuna kaspiriti ambako kanatembea siku hizi kanisani, kwenye familia, kwenye jamii na hakahubiriwi. Umewahi kusikia mhubiri ameandaa mahubiri anazungumza kisirani? Kisirani kinakemewa kama dhambi ya pembeni. Kama vile mtu anasema niletee wali kuku na mboga za majani. Lakini mboga za majani hazionekani kama zina nafasi kubwa. Ila Mungu alivyo ajabu sana. Sijui kama mmewahi kuexperience jambo hili. Unakula wali kuku na kamboga ka majani, ila vitakapofika tumboni vikachanganywa, mboga ya majani inatawala kuliko vyakula vyote ulivyokula. Nimeongea lugha nyepesi, si ndio? Haina shida. Namaanisha yani ako kamboga ka pembeni kana nguvu kuliko ugali na nyama. Mchanganyiko wake kule ndani. Mnanisikiliza? Mnataka nimalizie? Nimesema tu mchanganyiko wake kule ndani. Kinachotawala nini? Ni mboga. Kama unabisha, usibishe bila kufanya research. Ingawa research yake ni ngumu, lakini kwa sababu ni mbishi, kafanya research. Kale ugali, nyama na sukuma. Alafu baada ukaangalie material yana rangi gani. Kwa sababu usinibishie vitu ambavyo hujafanya research. Mimi nimefanya research. Amen. Mnanielewa? Wemo kwenye hesabu, lakini kwenye mchanganyiko imetawala rangi. Uongo. Wale mnaosema waongo, kale usiku wa leo, alafu be careful wakati wa kufanya research. Ndivyo ilivyo. Kisirani ni dhambi ambayo watu wameiweka kama kadhambi kadogo, lakini kwa taarifa yako, dhambi nyingi unazoziona kisababishi ni kisirani. Hii ndio dhambi imefanya watu wamevunja ndoa, imefanya watu wamehama makanisa, imefanya watu wameacha kazi, imefanya watu hawaelewani, imefanya watu wamedeletiana namba. Lakini dhambi iliyofanya wadelete namba, kwa sababu kisirani kazi yake ni kudisconnect. Na mbaya zaidi, kumsaidia mtu mwenye kisirani ni kazi. Kwa sababu kabla kisirani hakija take position, kina kazi ya kukujengea mambo yafuatayo. Moja, kinakupa haki kwamba katika hili una haki. Mbili, kinakupa confidence kwamba hata bila huyu nitaishi. Jambo la tatu, kinakupa utakatifu kwamba wewe ndio mtakatifu, huyu ndio kakosea. Hivi mtu wa namna hiyo ambaye mpaka kisirani kinamtengenezea maneno I don't care. Mtu akishafika level hiyo unamsaidiaje? Kwanza amejipa haki, pili ameona makosa ni yako, tatu amejihesabia mtakatifu, nne ameona anaweza kuishi bila wewe. Ngoja nikwambie, kazi ya kisirani Ni mbinu halisi ambayo shetani anaitumia, na hii haijali una speak tongues, unanena kwa lugha, unaomba maombi na misamiati mingi, mavocabulary, kisirani hakijali. Kikiingia kitaungana na wewe kuspeak tongues, kitaungana na wewe kukemea. Ukifikiri unamkemea shetani, kumbe ni kisirani kimetake position. Unanisikia? Ngoja nikwambie maneno magumu ili uweze kunielewa. Mungu wakati anakuleta duniani, kabla hajakuleta aliandaa watu wa kufanikisha mambo yako. Yaani kabla hujazaliwa amewaweka madaktari mapema, maroya mapema, sijui nani mapema, madereva mapema, makanga mapema, sijui nini mapema, mafundi nyumba mapema, mafundi vyombo mapema. Wote waliandaliwa kabla wewe hujatokea. Yaani wewe ulipotokea nchwi ukatumbukizwa katikati ya hao ili wakufanyie kazi yako iwe nyepesi. Ukiumwa wakutibu, ukionewa maroya wakusaidie, Ukitaka kusafiri dereva kusaidie, makanga kusaidie kuchukua ya mafuta ili aweke, siku nyingine usije ukakosa. Okay, yani chochote utakacho Mungu amekuwekea, watu wamekuzunguka. Sasa kwa nini wakati mwingine mpaka unajihisi mpweke? Umemaliza wote na kisirani. Umemaliza madaktari, umemaliza maroya, umemaliza si vitu gani, wote umekosana nao, umewadiriti, watu ambao ilikuwa wakusaidie umefukuza wote. Ndio kazi ya kisirani. Sasa kwa taarifa yako, nilikuwa nawaambia watu wiki iliyopita, Mungu alivyo wa ajabu. Kila kiumbe Mungu alichokileta kwako ni kama spana, ina nati yake. Ukiondoa hiyo spana, nati yako haina wa kuifungua. Ndio maana kuna wakati unafika mahali unamhitaji mtu, lakini unagundua ndiye uliyemwambia kuanzia leo mimi na wewe basi. Ulikataa nati, ulikataa spana. Ndio maana nilikuwa nawaambia, umewahi kuona wale wadada ambao bahati mbaya halafu akajikuta amebeba mimba. Anajaribu kumwambia yule ambaye waliruka wote sarakasi za Kichina, anamwambia wapi mimi, hai. Dada kisirani kinapanda. Anasema kuanzia leo mimi na wewe basi. Yale maneno ya kiburi cha kisirani yanaanza kutamka. Hata bila wewe nitajifungua, hata bila wewe nitalea mtoto, hata bila wewe mimi nisikutegemei wewe. Sijui Mungu yupo, Mungu yupo. Hajawahi kumwacha mtu wake. Usinitishe. Kama hukunileta duniani, maana yake wewe huwezi kuwa kitu. Mungu anawajali walio wa ana. Unakuwa na maneno mengi mpaka unasema anajifariji. Analea mimba yake na kisirani chake, anakuja kujifungua mtoto. Bahati mbaya, kama nilivyosema, wanawake wakati mwingine wanatuzaa. Yule kijana alikuwa na labda alikuwa na mashaka, ile mimba yangu sio yangu, yangu sio yangu. Sasa ulipozaliwa akagundua umemzaa ni yeye. Ndio watu wanasema ise yule mtoto ni wako. Mwingine wanatuzaa. Yule kijana alikuwa na labda alikuwa na mashaka, ile mimba yangu sio yangu, yangu sio yangu. Sasa ulipozaliwa akagundua umemzaa ni yeye. Ndio watu wanasema ise yule mtoto ni wako. Mwingine wanatuzaa. Yule kijana alikuwa na labda alikuwa na mashaka, ile mimba yangu sio yangu, yangu sio yangu. Sasa ulipozaliwa akagundua umemzaa ni yeye. Ndio watu wanasema ise yule mtoto ni wako. Be careful.
wakati wa kufanya research. Ndivyo ilivyo. Kisirani ni dhambi ambayo watu wameiweka kama kadhambi kadogo, lakini kwa taarifa yako, dhambi nyingi unazoziona